Katika huu mdahalo, katika huu mjadala tumeanza jana. Jana kulienda vizuri kwa neema yake Mungu. Leo pia tumefika, walimu wote wa pande zote mbili wamefika, Waislamu na upande wa Wakristo pia wepo. Yote ni kwa ajili ya kuweza kutafuta ni njia gani iliyo ya sawa. Ukisoma katika Qur'an upande wa Waislamu, Mungu anasema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Njia ni mbili, ima mtu awe ni mwenye kuishika njia iliyo sawa ya kushukuru, ama mtu awe ameshika njia ambayo sio sawa ya kupinga. Utakaposoma pia katika Biblia utaona ya kwamba nayo inasema kwamba katika kitabu inanitoka ni kwenye kitabu gani, lakini anasema Mhubiri, kitabu cha Mhubiri asema ya kwamba kuangalia huku na kuangalia huku ili aweze kupata jumla. Kwa hiyo muelewe ya kwamba hatuko hapa kwa ajili ya kubishana Waislamu na Wakristo, hiyo muondoe kwenye akili yenu. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kubainisha, kuangalia njia hii ya Waislamu na njia hii ya Wakristo ni njia gani iliyo sawa. Kwa nini? Ni kwa sababu sote tunaamini ya kwamba Mungu ni mmoja, aliyetuumba ni mmoja. Sasa inakuwaje leo kuna Waislamu na kuna Wakristo? Kwa nini sote tusiwe Waislamu tu? Au no, kwa nini watu wote wasiwe Wakristo? Je, huyo Mungu alileta dini ngapi duniani? Alileta dini tofauti tofauti. Ikiwa alileta dini tofauti tofauti, huyo atakuwa ni Mungu wa kusambaratisha watu. Lakini ikiwa alileta dini moja, basi huyo ndiye Mungu wa umoja. Sasa tuko hapa leo, mjadala wa leo ni kati ya Uislamu na Ukristo. Ni hipi dini ya manabii na mitume? Ni ipi dini iliyochaguliwa na Mungu? Kwa hivyo wewe ndugu yangu, tulia hapo hapo ulipo, keti na kalamu yako na karatasi, sikio utege vizuri. Alafu siwajua katika uwanja wa mpira wanaojua mwenye kucheza vizuri ni mashabiki. Nyinyi munaosikiza huko ndio mnaweza kujua mwenye kukanyaga njia iliyo sawa ni akina nani, si wenye kuzungumza. Kwa hivyo wewe ukiwa hapo, angalia vizuri ni nani walioelekea katika njia iliyo sawa. Muda wangu wa kuzungumza pia naona umekwisha. Nachukua fursa hii mara moja niweze kumwalika mwalimu atakayefungua mada ya leo, na nimearifiwa ya kwamba ni mwalimu upande wa Uislamu ama upande wa Waislamu, aje aeleze, je, dini ya manabii na dini ya haki, dini ya Mungu ni ipi? Wewe kazi kwako. Tegesha, uangalie, usaidike, kwa sababu sote tunatafuta njia ya kwenda kwa Mungu. Karibu sana Sheikh Yusuf Wambugu, uwanja utakuwa ni wako kwa dakika 15.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa walimwengu wote, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi Na vilivyomo baina yake kwa haki. Hakuzaa wala hakuzaliwa, na wala yeye Mwenyezi Mungu hana anayefanana naye hata mmoja. Heshima, uweza una yeye Mola. Pamoja na hayo, ni baada ya kumwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume ambaye ametumwa bilhuda wa dinul haq liyudhhirahu ala dini kulihi walau karihal mushrikun ama hata kafirun, zote zinapelekana. Ameletwa mtume na uongofu na kwa dini ya haki, na tunashukuru sana. Ukitaka kujua Uislamu ni haki, ni kwamba inabidi Wakristo watoe fedha zao, wanunue maspika, waandae mikutano, watualike ili tuwaeleze kuhusiana na hii dini. Wametuita kwa sababu wanajua hii dini yetu ni ya haki, tuje tuwaeleze. Tusingekuwa na dini ya kweli hawangetutaka karibu. Twashukuru sana Wakristo, na mfanye hivi kila mahala, muandae mpaka huko. Kuna mahala nimeona panaitwa Kadhiani, mahala pazuri tu sana. Pia muandae, muweke maspika, tukuje tena tuhubiri. Mnaturahisishia kazi ya kutangaza Uislamu na kufikisha, na ndio unasikia Mwenyezi Mungu akasema nini? 61:9 Qur'ani
Aya 61 61:9 Qur'ani nasema
9. Usahau Bwana Ismail Said alisema msomaji wake ndio bora zaidi.
kabisa,
Tutamsikia. Teremka chini.
yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad
Ndio. Aha. Yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kwa uogofu, bilhuda, kwa uogofu,
kwa uongofu na kwa dini ya haki,
na akamleta na dini ya haki
ili kuifanya ishinde dini zote,
ili Mwenyezi Mungu aifanye ishinde dini zote.
ijapokuwa washirikina watachukia.
Japokuwa wale wenye kushirikisha Mwenyezi Mungu watachukia. Kwanza napenda tujue vitu tofauti tofauti. Ya kwanza napenda tujue huu Uislamu maana yake nini? Nini tafsiri ya neno Uislamu? Naona wameweka kitabu Qur'ani kubwa hapa sana. Hebu niangalilie katika hii Qur'ani yao kubwa, maana sio sisi tumekuja nayo, ni ya Waislamu, lakini wao ndio wameleta.
Wao ndio wamekuja nayo.
Qur'ani 2:132. Tuangalie tafsiri ya neno Uislamu. Kwanza tujue tunapozungumzia Uislamu tunazungumzia nini?
Qur'ani 2:132.
Maana lengo na hasa ya mkutano ni kufundisha, ni kuelimisha. Teremka chini.
Na Ibrahimu akawahusia wanawe
Ndio. Na Ibrahimu akatoa wasia, yani akahusia wanawe na pia Yakubu,
na pia Yakubu, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuteulieni dini hii, basi msife ila nanyi mmekuwa Waislamu, yani maana yake wanyenyekevu.
enyi wanangu, ndio. Aha. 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 Yani aha. Kumbe tunatafsiriwa neno Uislamu. Tunaambiwa Uislamu ni nini? Ni unyenyekevu.
Ke
Islam means total submission to the creator. Kunyenyekea, lakini si kunyenyekea tu, kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Huo ndio Uislamu. Aliyeanzisha kwanza nani? Nani kaanzisha Uislamu? Ama nani ambaye ametufanya sisi Waislamu? Nani mwenye kuandaa Uislamu na akauanzisha?
238 Qur'ani.
238.
Ndio.
Qur'ani nasema hivi 238.
Inasema nini? Safi.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Ndio. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Tunaambiwa tukue na sisi Waislamu. Kumbe mwenye kutupamba na mwenye kututengenezea dini si mwingine ila ni Mwenyezi Mungu. Ila utakuta kuna watu wanasema Uislamu ameanzisha Muhammadi mwaka wa 570 AD. Hiyo ndiyo itikadi na historia ambazo wanatoa wengine, lakini sisi tunavyofahamu ni kwamba kuja kwa Muhammad ndio ilikuwa kukamilishwa kwa dini, sio kuanzishwa kwa dini. Wapi? 5:3 Qur'ani.
5:3 Qur'ani nasema, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Qur'ani. Aha. Ndio. Aha.
Leo nimekamilisheni dini yenu
Ndio. Kumbe alipokuja Muhammad ndio Uislamu unakamilishwa, sio kuanzishwa. Kuna kuanzisha na kukamilisha. Aha.
na kukutimizieni neema yangu
Na nimekutimizieni neema yangu
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
na nimekupendeleeni. Ndio. Kwa hivyo Uislamu hauna shaka, aliyetupendelea na aliyetimiza neema yake ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Uislamu mwanzilishi fauda ni Mwenyezi Mungu. Ndio anasema nini katika Qur'ani 22:78.
Qur'ani
22:78.
22:78 inasema hivi, 22:78, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Ndio. Aha. Ndio. Ehe, na ukisikia kupiganiwa sio lazima iwe vita ya magumi ama ya mapanga.
Yeye
Unajua watu wakisikia wanasema ehe, ndio hawa sasa wachinjaji, sasa hapa ndipo wanatoa maandiko ya kuchinja. Kupigania ni njia yoyote, mpaka kama hapa tunapigania Uislamu, kwa sababu waliokuja hapa wanasema kwamba dini yao ndiyo ya kweli, sisi tunasema la, Uislamu ndiyo kweli. Hii pia inaitwa jihadi kwa njia nyingine, ni jitihada ama ni jihadi pia. Teremka chini.
amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Ndiyo, yeye Mwenyezi Mungu ametuchagua tuwe umma ulio bora,
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
wala katika hii dini ya Uislamu hatujawekewa mambo mazito.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Nayo dini hii ni mila ya baba yetu Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Ndio. Aha. Ndio. Kumbe Mwenyezi Mungu ndiye katuita Waislamu tangu vitabu vya zamani. Uislamu hatujaitwa Waislamu toka sasa, tuliitwa Waislamu tangu vitabu vya zamani, na ndio ukasikia Uislamu maana yake nini? Unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Maana yake ndio Uislamu. Kwa hivyo tuliitwa Waislamu tangu vitabu vya zamani huko, na ndio unakuta hata Yesu anang'ang'ana kujiita Muislamu kwa niaba ya tafsiri ya unyenyekevu. 11:29 Mathayo.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio, ndio. Na nani? Yesu anasema tujitie nira yake, tujifunze kwake, kwa kuwa Yesu ni mpole na mnyenyekevu, yani Muislamu, na ndio alitabiriwa tangu kitabu katika Zakaria 9:9.
Zekaria, kitabu cha Zakaria 9:9 inasema, furahi sana binti Sayuni,
Ndio 9:9. Aha. Furahi sana ewe binti Sayuni,
piga kelele binti Yerusalemu,
piga kelele ewe binti Yerusalemu,
tazama mfalme wako anakuja kwako,
tazama mfalme wako anakuja kwako, naye ni mwenye haki,
ni mwenye haki naye ana wokovu,
naye ana wokovu.
ni mnyenyekevu.
Kwa jina lingine.
Muislamu,
Kwa hivyo Yesu anatabiriwa kuwa ni Muislamu, na hiyo apigi huyu. Kama atapiga tutamshangaa alisoma Uislamu upi? Maana andiko linasema fala tamutuna ila wa antum, musife ila mfe mkiwa
Muslimun, wanyenyekevu.
wanyenyekevu ama Waislamu. So Yesu wala Yesu hakuna mahala amejinasibisha na Uislamu na Ukristo, kwa sababu zama za Yesu hakuna dini inaitwa Ukristo. Ama wewe unafikiria kulikuwa na Wakristo ndani wakati wa Yesu? Leo aje pasta yeyote huyu naye na mpaka kama kuna pasta mwingine anaweza kuja kumsaidia ikiwezekana, hata kama ni mapasta wote wa Matuu wakusanyike hapa, waje watuoneshe mahala Ukristo unapatikana wakati wa Yesu. Mimi nadhani nitaokoka na nitamleta huyu imamu wangu hapa, naye tutamuita kwanza Joseph akishaokoka, tukionyesha Ukristo, maana hakuna mahala kuna Ukristo hapo katika Biblia. Na mpango wa kuwepo hakuna, na ikipatikana mkutano tunafunga, hakuna haja na ile msikiti tunaweka msalaba.
Mara hiyo hiyo
Japo hawa sio watu wa msalaba, hawa waamini misalaba hawa.
Tunaanza kula soya, chai ya soya,
Chai ya maharagwe inaitwa chai ya maharagwe.
naacha majani
Ndio wanakunywa hawa, wanakunywa chai ya maharagwe.
kabisa
Wengine hawakuli nyama, wanakula maharagwe ile kubwa. Ndivyo walivyo hawa watoto wa wanyonyi siku kama ya leo. Inaitwa siku ya Sabato.
kabisa.
Kwa hivyo tukiona Ukristo hapo sisi tutaokoka, lakini Uislamu uko wazi. Hata manabii tunaambiwa walikuwa Waislamu 42:13 Qur'ani.
42:13 Qur'ani.
Wewe unacheka, hawa kunywa chai ya majani, wanakunywa nini? Chai ya maharagwe. Kwani soya ni nini? Soya sio maharagwe?
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
Ndio. Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu.
na tuliyokufunulia wewe,
Anasema hiyo ni katika health, wanafundisha mambo ya health kule. Teremka chini.
na tuliyohusia Ibrahimu, Musa, Isa,
Na tuliowahusia Ibrahimu, Musa, Isa ambaye ni Bwana Yesu, kwamba wasimamishe dini.
kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Kwa hivyo waliambiwa wasimamishe dini wala wasiwe na mafarakano. Manabii wote wamekuja na Uislamu.
5.
Natosha kuwatoa kanisani wakuwe Waislamu hawa. Kwa hivyo hakuna nabii, ila kila nabii alikuja akiwa Muislamu. Unafikiria atakuja nabii Mkristo apatikane wapi? Leo si hao walimu wako
Ulisikia wapi?
na kumejaa mapasta hapa Matuu. Wai aje mmoja tu atuoneshe nabii mmoja aliyekuwa Mkristo hapa. Maana leo mada ni dini ya manabii, si ndio?
Kabisa.
Atokee nabii mmoja Mkristo leo nabatizwa hapa hapa.
Kimoja ananiambia kuna Kanyari.
Kanyari sawa. Kanyari tutakubali kwa sababu ya 24:24 Mathayo. Kwa sababu yeye ni nabii wa uongo.
Kama
Hiyo tutakubali ni nabii lakini wa uongo.
uongo.
Huyo tutakubali, hatuhusu hapa siku ya leo. Kwa hivyo manabii wote walikuwa ni Waislamu, na ndiposa unakuta hata Musa alikuwa ni Muislamu. 10:84.
10:84
Mimi namwachia tu aje tuambie, oh, Musa alikuwa kanisani hapa, tumtie shindano. Oh, sijui Ibrahimu alikuwa Mkristo wapi?
inasema umemkumbusha
Ndio anajaribu kutafuta tafuta. Alafu sasa niambie hivi, Ibrahimu atakuwaje Mkristo na hata wakati wa Yesu hakuna Ukristo? Na Ibrahimu ni babu, hata sio baba, ni babu. Yesu ni vitukuu vya Ibrahimu.
vya Ibrahimu.
Teremka chini.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu,
Na Musa akasema, ya kaumihi, ya kaumi,
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
in kuntum amantu billah, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye.
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Musa anaongea na Waislamu kwa sababu alikuwa ni Muislamu. Msomaji, hii Biblia ambayo iko mezani ni ya SDA ama ni Biblia ya kawaida?
Mwalimu,
Unajua kuna ya kawaida na kuna ya SDA.
inakaa ni kama ni kawaida tu hii.
Ni ya kawaida. Hiyo. Ewa. Unajua wanajua zao. Hao wako na zao za 1993 za renovation.
Leo ni mzuri, ananipatia silaha tu ni mgonge nayo.
Si anakupatia. Musa anasema nini? 16:14 Kumbukumbu la Taurati. Wache tuwape kazi.
16
14 Kumbukumbu la Taurati.
16:14 Kumbukumbu la Taurati.
Sio, unajua hataki kuficha haki.
Nilikwambia na Uislamu mwingi kuliko Ukristo.
Kabisa.
Anaitwa Ishmaeli, hataki kuitwa Timothy. Teremka chini.
Una dakika 2. Na utafurahi.
Timothy anasema ni mtoto wa Paulo, sio yeye. Nawe utafurahi.
Na utafurahi katika idi yako.
Nawe utafurahi katika idi yako. Musa anaambiwa atafurahia nini?
Idi.
Idi ndio uamini kwamba hii Biblia ni tofauti na hiyo ambayo nilikuwa nataka kusoma, kupatie hiyo. Soma 16 14, hiyo hiyo. Ndio uamini kwamba kwa nini nikakwepa. Hii ya SDA ni tofauti na hiyo ambayo tumesoma. Hiyo tumesoma ni King James Version.
Moja.
Ehe, yatosha.
Inasema 16 4 14 inasema, na utafurahi katika sikukuu yako
Ndio. 14. Ndio. Ehe. Unaona iko tofauti. Hiyo aliyotoa Idi kwa sababu Idi inatamkika ndani ya nini?
ya Uislamu.
Lakini sikukuu hatujui ni gani, inaweza kuwa ni Kenyatta Day ama Moi Day.
Moide
So hatuwezi jua ni sikukuu gani hiyo tunafurahia. Yawezekana ni Moi Day. So Wasabato wametoa Idi wakaweka sikukuu, si ndio?
kabisa
Maana Idi inajulikana ni ya kina nani?
ya Waislamu,
Na maana ikibaki pale Musa atakuwa nani?
Muislamu
Hii Idi inasherekewa na Waislamu, na ndio nasikia Musa alikuwa ni Muislamu. 3:19 Qur'ani tunafungia hapo, bado dakika.
bila shaka.
Soma 3:85.
Nataka wacha nisome tu wenyewe.
Kisha muda
3:84.
3:84 imeisha.
kisha soma malizia.
Acha tu nisome. Sema na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Ndio. Basi naye sawa, mimi nashukuru kwa huo muda. Kufikia hapo siwezi kuzidisha, muda wangu umekamilika. Narejesha kipaza sauti kwa mwenyekiti wa leo, anaitwa Ustadh Muhammad.
Ahsanta sana, ahsanta sana Mwalimu Yusuf kwa kutoa mafundisho yaliyo mazuri, na pia umeweza kuchunga muda kwa wakati wake. Nimesema hapa, huu ni mjadala na mdahalo wa kielimu. Amesimama mwalimu wa Kiislamu amezungumza kuonesha mambo jinsi yalivyo, ya kwamba Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, na Uislamu Mwenyezi Mungu ndiye aliwaita Waislamu kuwa Waislamu na aliwataka watu wote wawe ni Waislamu. Hiyo amezungumza kulingana na imani ya Kiislamu. Sasa nataka naye mwalimu wa Kikristo, nimekwambia wewe uko hapo, wewe ndio unayejua anayecheza kisawasawa ni nani. Wewe fikiria na uangalie wanavyozungumza, alafu uchukue uamuzi wako baadaye. Nataka nimwalike mwalimu wa Kikristo kwa dakika zake 15, naye aelezee Ukristo, maana tunazungumzia kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya Mungu? Naye atetee dini yake kuonesha ya kwamba Ukristo ni dini ya manabii na dini ya mitume. Karibu sana Mwalimu Timothy, uwanja ni wako, hiyo hiyo uwanja ni wako, waelimishe watu. Karibu sana.
Asante sana mwalimu mwenyekiti. Kwanza kabisa mimi nashukuru sana sana Mungu kunipa nguvu. Naweza nikasema katika lugha ambayo wengi wanadhani ni dini, lakini akasema hivi, abana alladhi fi samawati, baba yetu aliye mbinguni, liyataqaddasa smuka, jina lako litukuzwe. Radhitu liannaka anta hayyu, nimeridhika kwa sababu we Yesu uko hai. Na kweli kabisa, wa Yasuu wa rabbul arbaba, Yesu huyu huyu ni Bwana wa mabwana. Nafikiri kwa hiyo Waislamu wanatabasamu sana, wana ni lugha hii, ni lugha. Naona pale shekhe, ndio hivyo bwana, ndio katika Ukristo kuna raha, maana Yesu ametuaita tuzungumza katika lugha mpya, ndio hizo ambazo zina tafsiri yake. Sasa mwalimu aliposimama Mwalimu Yusufu, mimi nimefanya mikutano, nafikiri huu ni mwaka wa 16 vile, na Yusufu tumekutana miaka mingi sana, na anajua mimi ni mzee, lakini naona Yusufu anaelekea kubatizwa.
Hiyo ndo furaha yangu. Kwa sababu gani? Naomba muda hautatosha kuzimega aya zote alizotoa. Kwa hivyo mtaniwia radhi. Kama ulikuwa unaandika aya zingine, naomba uende nyumbani ukajisomee, ama nikirudi nikipata muda. Alipokuja hapa akatoa Qur'ani sura ya 61 aya yake ya 9. Hebu isome. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli. Aya isome kwa Kiswahili bwana, watu waone raha. Hii aya sio umemaliza sasa kazi. Umemaliza aya isome. 61:9.
Korani 61
Yaani naomba uwe na mkono wa paka papa hapo ushafika.
Aya ya 9.
Ndiyo.
Yeye ndiye aliyemtuma
Allah kwa mujibu wa imani ya Waislamu kaitoa Yusufu. Allah ndiye kamtuma Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalamu alayhi. Naam.
Aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki.
Ndiyo. Ndiyo. Hapo kipengele alichotafuta Mwalimu Yusufu dini ya haki, lakini kwa bahati mbaya haikutajwa. Kama jana vile akasema oh, kaunganisha hapo hamna. Lakini kuna kipengele kakisoma bila kukitafsiri. Muhammad akafanyaje? Mwalimu, tafadhali usije ukawa unatoa macho.
Narudia. Yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta.
Subiri. Pale napomalizia ndio naendelea, usirudie haya, utanipotezea muda. Soma.
Naam. Dini ya haki ili kuifanya isinde dini zote
Ndio. Haya, tulia. Kwa hivyo Muhammad, hiki ndio kipengele Yusufu kafunga chapter. Kumbe Muhammad ibn Abdullah kaletwa na Allah kushinda dini zote.
zote.
Kwa lugha nzuri, Uislamu ulikuta kuna nini? Dini. So unaona kumbe kulikuwa na dini. Sasa ukija hapa, hizo dini zilikuwa zinaitwaje? Kumbe hapa kuna upinzani. Kumbe Muhammad ibn Abdullah alikuja kupinga dini zingine ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo nakupongeza kweli, wameenda kusoma. Mungu akubariki sana. Kwa sababu amekuja kuzipinga zile dini, sisi tunamwambia hapana, dini zile zilizokuwepo zipo. Hiyo nafikiri nimeshakujibu. Akaja akasema napenda sana kujiita Ishmaeli, ndio 16:12 Mwanzo shafika. Kwani nafikiri inapatikana ndani ya Qur'ani hiyo na ndani ya Biblia. Ushafika mwalimu?
Naam.
Na kufundisha mkono wa paka, maana usimuone Yusufu vile ni vile amechoka kutoka Nairobi. Mkorofi yule.
16:12 kitabu ni cha Mwanzo.
10 Ndio.
Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu.
Anzia 11.
Malaika wa Bwana
Malaika wa Bwana mwambia Hajar ndio.
akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ismaili.
Ndio. Tulia. Kwa hivyo mimi naitwa Ismaili, vipi? Kuna shida gani? Jina nitoka mbinguni? Wewe wacheza. Jina hiyo Biblia sio Qur'ani. Nafikiri kwa hapo umeelewa. Mwalimu, sasa twende katika kufundisha.
Naam.
Zipo aya alijua iwakosea, akasema atakapokuja sitasema. Biblia inasema, jameni, number 1, Ukristo ulikuwepo kabla ya Uislamu. Narudia tena mchana, Ukristo ulikuwepo kabla ya Uislamu. Kwa sababu gani? Maana kama haukuwepo Uislamu ungekuja kushinda dini gani? Lakini hapo tutakuja baadaye. Akaja akatoa Qur'ani sura ya 2 akasema Ibrahimu na nani na Yakob waliwahusia wana wao kuwa ni Waislamu. Ndani ya Biblia angalia wasia huu 49 aya yake ya kwanza, soma Mwanzo 49:1 Mwanzo. Yaani Biblia rafiki yangu
49 kitabu ni cha Mwanzo aya ya kwanza.
Inasema ya kwanza peke yake.
Biblia Takatifu inasema Yakobo akawaita wanawe,
ndio. Yakobo akawaita wanawe, huu ndio wasia Yakobo kawachia wanawe, ndio.
akasema, Akasema, kusanyikieni, niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
mnikusanyikie hapa Sasa Yakobo katika kuanzia aya ya kwanza 49 mpaka aya ya mwisho kitabu cha Mwanzo, naomba unipatie versi moja. Yakobo anawaambia wanawe msife ila mkiwa Waislamu. Ukija hapa nipe aya moja.
Nafikiri unasikia vizuri. Hamna, itapatikana ni wasia mwingine. Qur'ani ikaja kwa sababu ilikuja kushinda, Qur'ani ikabandika kwamba walikuwa ni Waislamu. Mwalimu,
Naam.
Petero wa kwanza 1 kuanzia 10. Petero wa kwanza.
Kitabu ni cha Petero wa kwanza mstari wa 10. Biblia Takatifu inasema katika habari ya wokovu huu manabii
Inasemaje? Katika habari ya wokovu manabii, na Yakobo mnaamini alikuwa nabii, ndiyo?
walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Naam, ndiyo. Kumbe Yakobo ambaye mnamwamini nabii na wengine walikuwa wanachunguza, wanatabiri habari itakayotufikia sisi neema, ndiyo. Malizia mwalimu. Yaani nimekwambia usitoe macho hapo tafadhali.
Nimemaliza.
Soma. Soma 11.
Wakatafuta narudia, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho
11. Na roho wa nani?
wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Ndiyo mwalimu wangu. Kwa hivyo kumbe Yakobo akiwapatia wasia wanawe alikuwa anaongozwa na roho wa nani? Wa Kristo, sio roho wa Uislamu. We vipi? Na mtu akiwa na roho wa Mkristo anakuwa anaitwa nani? Sasa sikiliza vizuri mwalimu, hapa hapo Petro wa kwanza 4:15. Mtu akiwa na roho wa Kristo anakuwa kifua wapi? Soma andiko mwalimu.
Biblia Takatifu inasema, maana mtu wa kwenyu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu akijishughulizaye na mambo ya watu wengine.
Naam, ndiyo, ndiyo, naam.
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo,
Lakini ikiwa ni Mkristo,
asione haya,
afanyeje?
bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Ndiyo, katika jina hilo. Kwa hivyo kwa ni Mkristo usione haya. Ndio naona hatuone haya, tunamtukuza Mungu katika jina hilo. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo wale manabii hawakuwa Wakristo, hawakuwa Waislamu kama ulivyosema wewe, walikuwa ni Wakristo, maanake waliongozwa na Roho wa Kristo. Ukaja ukasema ni kweli tumenunua vyombo ni vyetu, vitabu tumenunua ni kweli. Ndio Biblia inasema njioni tusemezane, asema Bwana. Kwa hivyo nyinyi tumewaita kwa mujibu wa Biblia tusemezane, hata kama dhambi zimezidi Yesu atawasamehe bure. Sasa nimemaliza kugusia. Je, ni kweli Musa alikuwa ni Muislamu? 7:35 Matendo ya Mitume. Wamefika? Maana amesema Musa alikuwa Muislamu. Wewe usimtolee nani Musa shahada. 7:80 anasemaje mwalimu?
7:35 Matendo ya Mitume.
Ndiyo.
Biblia Takatifu inasema Musa huyo waliyemkataa
Kitu gani? Musa ambaye amesema alikuwa ni Muislamu.
wakisema, ni nani aliyekuweka kuwa mkuu na mwamuzi?
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiye aliyetumwa na Mungu kuwa mkuu na mkombozi kwa mkono wa yule malaika aliyemtokea katika kile kijiti.
Malizia. Ndiyo.
Huyo ndiye aliyewatoa akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri na katika bahari ya Shamu na katika jangwa muda wa miaka 40.
Ndiyo. Malizia mwalimu wangu. Safi. Naam.
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wetu.
Musa huyu ndiyo. Soma 38 haraka haraka sababu ya time. Yeye huyo Musa ndiye
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani, kanisa jangwani.
Musa alikuwa wapi? Kwa hivyo ukija hapa tusamehe na utuhurumie, utuambie mtu akiingia kanisani ama akiwa kanisani ni Muislamu ama ni Mkristo? Ukija tusaidie kwa hili andiko, Musa huyo ndiye aliyekuwa wapi? Kanisani. Kwa hivyo ukija tuambie kama nyinyi mnaingia wapi? Kanisani. Kwa hivyo nafikiri umeelewa. Mwalimu akaja akasema Ibrahimu alikuwa ni Muislamu.
Naam,
Kwanza soma 22:78 Qur'ani aliyosoma yeye. Mimi sitaki kwenda kwa aya nyingine. Kwanza nimezikague ndio nikuweke wazi. Na sijakufikia mbali na kumegamega kidogo. Soma andiko. 72 70 ngapi? 22:78. Maikamata?
ndio inasema, Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Yule kaitoa mwalimu wangu, muipiganie dini ya Allah.
kama inavyostahili kupiganiwa.
Ndio.
Yeye amekuchagueni
Muwe umma ulio bora.
muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndio. Wala yani kwamba Uislamu kweli hakuna mambo mazuri. Ni kweli katika Uislamu kuna mambo mengine mepesi. Maana kwa nini? Ukioa mwanamke mweusi unaoa mweupe, ukioa mwembamba unaoa mnene. Hiyo ndio mambo mepesi mepesi. Qur'an anasema fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Imamu upo? Soma uendelea.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Nayo dini hii hapa kwanza anayezungumza si Allah, lakini anasema nayo dini hii ni mila ya nani? Ya baba yenu Ibrahim. Kumbe Uislamu ni mila, sisi ni mila ama ni nini? Wagalatia 3:29. Sikiza vitu hivi, kumbe nyinyi ni mila. Soma haraka mwalimu wangu. Wagalatia 3:29. Nimalizie malizie, maana kuna dakika nzuri zile 10.
5.
Dakika 5 nzuri imamu wangu.
Wagalatia 3 aya 29, Biblia Takatifu inasema, na kama ninyi ni wa Kristo,
29. Naam. Sikiliza maneno yanakuja kwa lafudhi safi. Na kama nyinyi ni Wakristo,
na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim
ndio akumbe si mila, ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu.
na warithi sawa sawa na ahadi
Kumbe Wakristo ndo uzao wa nani? Wa Ibrahimu, tena sawa sawa na kurithi ahadi.
wa.
Kwa hivyo Wakristo ukitembea, ndio ile Petro anasema unatembea kifua mbele, kwa sababu wewe ndio mwenye ahadi, wewe ndio utakayorithi, si Uislamu. Uislamu ni nini? Ni mila tu ya baba yao Ibrahimu, sio uzao. Mwalimu, sasa tuangalie mwanzilishi wa imani yetu ni nani?
Naam.
12:2 Waebrania. Ushakaribia? Waebrania 12:2.
Waibrania
Oh, yani Biblia ya msomaji wangu ina karatasi kama 56 hivi.
12:2, Biblia Takatifu inasema, tukimtazama Yesu
Mbili anasema naam. Sasa tunamtazama Yesu.
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
Sasa huyo ambaye ni Yesu ndiye mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza nini? Imani yetu.
imani yetu.
Na huyo Yesu usije ukatarajia kwamba hii imani alianzisha wakati amezaliwa kibinadamu. Sio hivyo. Wapi? 17:5 Yohana. Ushakaribia? Yohana 17:5. Uko wapi?
Niko hapo.
Haya mwalimu wangu.
Biblia Takatifu inasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ndio. Ndio. Naam. Kwa hivyo mwanzilishi wa imani yetu ambaye ni Kristo alikuwepo kabla ya nini? Ya ulimwengu kuwepo. Kwa hivyo imani ya Kikristo tulivyoona manabii waliongozwa ilikuwepo kabla ya ulimwengu kuwepo. Sasa huyu ambaye ni Kristo, huyu ambaye ni nani? Ni Kristo.
Kristo.
Ye ndio dini yetu, ndio njia yetu, ama tunabuni? Mwalimu, kwanza nipigie Qur'ani 3:99.
Naam.
Haraka haraka mwalimu. Qur'ani 3:99. Hapa leo hapa najua kuna maswali hapa. Haya, nasemaje?
Korani 3:99, Biblia Korani inasema, sema
Na mwalimu. Muhammad anaambiwa sema,
enyi mliopewa kitabu,
yani sisi wa Kristo.
kwa nini mnawazuilia watu na njia dini?
Kumbe Qur'ani inatupa tafsiri ambayo mwalimu aliyetangulia hakugusa. Neno dini kwa Kiswahili ni njia. Neno dini usije ukatembea ukafikiri ni nini? Ni neno dini maana katika Kiarabu lakum dinukum waliya dini, maana yake mna dini yenu, ama njia ama maisha. Ukisoma katika kitabu kikubwa sana kinaitwa Lisanul Arab cha Kiarabu chenye kufafanua mambo makubwa, kinaelezea mambo ya dini kwa urefu zaidi. Kwa hivyo tumeona dini maana yake nini? Ni njia. Sasa hiyo njia yetu, dini yetu ni ipi? 14:6 Yohana ushafika? 14:6 mwalimu nimalizie, maana kama dakika moja hivi.
14:6.
Nimefika.
Inasemaje sasa jamii?
Biblia Takatifu inasema,
Nawawekea njia yetu, dini yetu ndiyo hapa, ndiyo.
Yesu akamwambia,
Yesu akasema.
mimi ndimi njia
Kwa hivyo tumeona maana ya dini, maana yake nini? Njia. Kwa hivyo anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima,
Mtu, naam, ila kwa njia.
mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwa hivyo njia yetu ni nani? Ni Yesu Kristo. Kristo. Kwa hivyo Kristo ndiye njia, dini yetu. Kisha sisi tunaitwa wa Kristo. Kristo ni njia, dini yetu. Sisi ni wa Kristo, wafuasi wa Kristo. Na kuna ndani ya Qur'an aya moja inayosema Uislamu ni dini ya uzima. Kama ipo na idai leo, lakini njia yetu ni muda umeisha. Njia yetu nani? Yesu mwenyewe ndio njia na kweli na uzima. Sijagusia hata Qur'ani sana, nikija nitaelezea huu Uislamu nani kaanzisha, mwaka gani, wakati gani, na Mungu awabariki sana.
Asante sana Mwalimu Timothy kwa maelezo yalokuwa. Nimesema nyinyi mashabiki ndio mtakaoangalia anayecheza vizuri ni nani, kwa sababu hapa tunaangalia dini ya haki, dini ya mitume, dini ya manabii. Ndugu Waislamu na Wakristo, ningependa pia kuwakumbusha ya kwamba kutakuwa na dakika 3 za kuuliza maswali. Kutakuwa na dakika za kuuliza maswali upande wa Waislamu na upande wa Wakristo. Kwa hivyo andaa maswali yako, tayarisha maswali yako, ndio wakati mwalimu wa Kikristo atasimama kutaka maswali apate swali kutoka kwa Waislamu. Ikiwa wewe ni Mkristo, tayarisha maswali umuulize mwalimu wa Kiislamu. Kwa hivyo kutakuwa na kipindi cha maswali. Nichukue fursa hii nayo nimwalike mwalimu wa Kiislamu, kwa sababu mwalimu wa Kikristo amesema ya kwamba Musa alikuwa kanisani. Kwa hivyo na mwalimu wa Kiislamu alikuwa ametuambia kwamba Musa alikuwa Muislamu. Sasa hapo mwalimu kunaenda namna gani? Karibu sana Mwalimu Yusuf. Karibu sana Mwalimu Yusuf. Uwanja ni wako uweze kufikisha.
Naam. Kwanza nashukuru na pia nimeona kwamba mwalimu wa Kikristo alikuwa hajajiandaa kwa hii mada, kwa sababu ameanza ukarabati mwingi, ameanza sasa kuudauda, kutengeneza tengeneza, kuweka viraka kwa nguo mpya, kwa sababu amesema dini yao sasa imebadilika kuwa ni Yesu, lakini akasema Yesu ni Kristo na wao ni wafuasi wa Yesu, kwa hivyo wao ni Wakristo. Kwanza nimkumbushe mada. Mada hatuzungumzii Wakristo na Waislamu hapa. Nikukumbushe mada vizuri unapokuja hapa kuhubiri. Hatuongelei Wakristo na Waislamu, tuongelea Ukristo na Uislamu, dini.
Na Uislamu
Tungeongelea Wakristo na Waislamu hapa ingekuwa balaa. Kuna Muislamu anafanya machafu fulani, kuna Mkristo anafanya mambo fulani. Yaani tukianza kuangalia watu binafsi tutapoteza muda. Mada sio Wakristo wala Waislamu. Mada ni, na ndio niliitisha andiko Ukristo ndani ya nini?
kabisa ya Biblia
Akajua hakuna, akaanza kuleta Wakristo na Yesu ni Kristo na wao ni Wakristo.
ni Kristo
Akaanza sasa kutengeneza hiyo inaitwa ukarabati. Ni mtu akishaishiwa.
kabisa.
Akasema kwamba nilitoa andiko kweli, nilienda kusoma, ataka kudhalilisha elimu yangu, lakini iko juu sana, hii haidhaliliki, kwa sababu Andiko limesema liudhihira wala dini kulihi, kwa sababu hii dini imekuja kushinda dini zote. So kwa akili yake na kwa nia yake akasema kulikuwa na dini zingine, ndio Muhammad akaja kushinda hizo dini. Unasikia hiyo? Kulikuwa na dini zingine, ndio Muhammad akaja kushinda hizo dini. Kwa hivyo Uislamu sio dini iliyotangulia, kuna dini zingine zilizotangulia. Mjanja kweli, lakini ujanja wake utaishia hapa hapa, kwa sababu huyu ambaye amekuja kushinda hizo dini ni Muhammad. Na kweli wakati Muhammad anakuja kulikuwa na dini zingine, lakini sio kumaanisha kwamba Uislamu ulianzishwa na Muhammad ati ndiye kaleta.
Amna.
Ulikuweko kabla, ila ni nini ilifanya Muhammad aje ashinde hizi dini zingine? Na hizi dini zingine zilikuja lini? Twende 3:68 Qur'ani. Hiyo ndio elimu ambayo hukusoma, wacha nikuelimishe.
3:68.
Hiyo hakusoma jamia.
Hiyo hapo ameanguka mtihani.
Alipokuwa jamia bado ilibidi mimi nisilimu nije nimfundishe. Yaani mtu wa kusilimu afundishe sasa. Teremka chini.
Qur'ani 3:68 inasema hivi, watu wanaomkurubia zaidi Ibrahim.
68. Ndio. Aha. Twende tanbihi yake.
Inasema tanbihi, kwani dini aliyokuja nao Nabii Ibrahim
Ndio. Aha. Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
inawafikiana kabisa
inayowafikiana kabisa
na aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ya Nabii Musa
Aha. Aha. Ndio. Safi. Na inawafikiana na dini ya Nabii Musa na ya Nabii Isa, yani Yesu.
na ya Nabii Isa ilikuwa vivi hivi
Hiyo dini ilikuwa sawa sawa, hiyo dini ilikuwa ni hiyo hiyo ya Uislamu
kabla ya kuharibiwa
kabla ya Uislamu kuharibiwa na Mayahudi,
na Mayahudi na Manasara wa Kristo.
yani kumbe Wakristo ndio waliharibu nini?
Uislamu
So Muhammad akija alikuta hakuna Uislamu, dini iliyokuwa ni ya dini ya kila nani?
ya Wakristo,
Maana tayari Wakristo walikuwa wameharibu nini?
Uislamu
Muhammad sasa akaja kushindana na Wakristo ili afanye nini?
ashinde
Maana walikuwa tayari Wakristo wameharibu nini?
Uislamu
Nyinyi ndio mlikuwa mmeharibu, sio kwamba ulikuwa hukuweko.
ulikuweko
Ulikuweko mkaharibu mlipokuja. Mshindwe katika jina langu.
Rivasaika.
Hao Wakristo walikuja lini? Matendo ya Mitume 11:25.
Matendo ya Mitume implemento
Ndio implemento. Ni kama vile ameweka baruani. Ni sawa tu. Ndio.
mpaka amecheka.
Ameelewa.
Inasema
Uzuri wake anaelewa haraka. Teremka chini.
alafu ana mabipini.
Ndivyo hivyo.
Inasema 11,
Anasema anazeeka, lakini unazeeka vibaya bila kuwa Muislamu. Hiyo ni kuzeeka vibaya sana. Teremka chini.
hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Huyu ni Barnaba. Alipokwisha kumuona Yesu alimleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Barnaba na yeye na nani na Paulo walikusanyika Antiokia muda wa mwaka mzima.
wakakusanyika pamoja na kanisa na wanafunzi.
Ndio. Ndio.
Wanafunzi waliitwa kwanza Wakristo kwanza hapo Antiokia
Ndio. Aha. Aha. Wapi? Kwa hivyo hawa watu wenye kuitwa Wakristo hata wakati wa Yesu hawakuweko, kama ni watu wa Kristo kama alivyotoa.
kabisa,
Wameitwa Wakristo wakati wa nani?
wa Paulo Antiokia
Wapi? Huko Turkey kule kulikuwa na earthquake. Ndiko walikuwa Wakristo wa kwanza huko.
kabisa,
Wakati huo sijui ndio wanaanza anza. Yesu yuko wapi?
mbinguni.
Yesu akiwa duniani hakuna kitu kama Ukristo. Anasema ati Yesu ndiye mwenye kuanzisha imani yenu. Wapi andiko Yesu akaanzisha dini inaitwa Ukristo? Leo nibatizwe. Ukristo tu Yesu akaanzisha. Msemaji akasema Musa alikuwa na kanisa jangwani, akasema kina nani huenda kanisani?
Mwalimu
Sasa hizo ni vichekesho. Na yeye anatufundisha lugha hapa. Hii sasa lugha mpya.
amefanya mpaka nikacheka.
Wacha tufundishe lugha mpya hii yenye tafsiri nayo. Tafsiri ya kanisa. Twende.
Kanisa, maana ya neno kanisa
Kanisa. Maana ya neno kanisa ni nini?
katika Kiyunani maana yake eklesia.
Alikimbilia Kiarabu ambayo inatumika na Waislamu, akasahau Kiyunani wanatumia kanisani. Angesoma Kiyunani angeelewa sana Ukristo, lakini alikimbilia nini? Kiarabu.
Kiarabu.
Ndio mtihani kwake. Teremka chini.
Eklesia, yani maana yake kwa Kiswahili Mkutano.
Eklesia ni nini? Kumbe kanisa sio kule wanaendaga. Ni nini?
Ni mkutano
Kwa hivyo kuniuliza kina nani wanaendaga kanisani, basi mimi nitakwambia kina Raila Odinga.
kabisa.
Kwa sababu Raila Odinga alikuwa na mkutano wapi?
Na anapenda kuweka mikutano sana.
Alikuwa mmoja alikuwa nao kule Lili, Kibira.
Kibira,
Huo mkutano wa Raila unaitwa nini?
kanisa, eklesia,
Kamukunji alikuwa na mkutano inaitwa nini?
kanisa,
Ndio Ukristo huo. Yaani lugha inamtatiza huyu, alikimbilia lugha sio yake. Ungesoma Kiyunani kwanza,
eklesia.
ungejua eklesia. Kwa hivyo Musa kuwa eklesia sio kwamba yeye ni Mkristo, kwa sababu mkutano wa kweli unakutanika wapi? 15:21 Matendo ya Mitume.
15.
Hiyo alisahau.
15.
Hata hapa saa hii, hii ni nini?
Eklesia.
Kwani sisi ni Wakristo na mpaka tuko na imamu wetu hapa na yuko kwa eklesia. Hakusoma eklesia. Hiyo lazima ata note. Hiyo ataweka kwa akili muhimu. Teremka chini.
Mwalimu amesema Matendo ya Mitume
15:21.
20 na mwenga.
Ndio.
Inasema kwa maana tangu zamani za kale
Tangu zamani za kale.
Musa nao watu wahubiriao mambo yake katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Ndio. Ndio. Wapi? Kumbe mambo ya Musa yanasomwa katika nini?
Masinagogi.
Teremka chini.
Inazidi kusema basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote
Ndio. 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 Kumbe kanisa lote lilikuwa ndani ya nini?
ya sinagogi,
Kumbe kanisa ya kweli ndani ya nini?
ya sinagogi.
Sinagogi nini? Muitishe yule msomaji hiyo Biblia anasoma ya kanisani.
Leta hiyo Biblia.
Usisome yako, soma hii yao.
Watasema nimeongezea
Soma hiyo ambayo anasoma kanisani.
ama watasema ni mazinga mbwa na panya, sio?
Sinagogi inasema nini?
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe kanisa linakusanyika ndani ya nini?
Ya msikiti
Maana kanisa sio jengo bali ni, kwa hivyo mambo yanasomwa ndani ya nini?
ni mkutano ya msikiti.
Futa hiyo sasa. Musa alikuwa Muislamu, mbona mfanye Mkristo bana? Haigi. Msomaji, alafu Uislamu Muhammad kaleta, sio kaanzisha.
Mwalimu,
5.
Twende Suratu Yusuf 12:100.
12 100.
Ndio. Ndio.
Mwenyekiti sio umenini hapo?
Ameweka stopwatch.
Sio anarudi reverse.
Unajua Timo ameona maandiko yamekuwa mingi.
Anashangaa inakuwa kuaje?
Hii ni roho anashuka bana.
Kweli anaona madakika anaenda slow motion.
Alikuwa amesema nimetoka Nairobi mimi mkorofi. Ni vile nilikuwa nimechoka, saa hii nimepumzika. Anashangaa vile maandiko yanaporomoka. Ushindwe. Teremka chini.
Mwalimu 12
12:100 tanbihi yake pale.
100 tanbihi.
Kumi na ile.
Inasema kusujudiana.
12:2 tanbihi yake nadhani.
12:2.
Tanbihi yake.
Tanbihi.
Ile inasema Uislamu aliyokuja nao, kuuzana kulikuweko miaka mingapi kabla ya kuja dini ya Uislamu?
Unaona 12:19, sio?
Ndio.
Unaona kuuzana kulikuwa kwa zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Ndio. Nani? Kumbe kuna kipindi pale Uislamu ulikuwa haujakuweko mpaka akaletwa nani?
Nabii Muhammad
Na tumeambiwa ile kipindi kabla ya Muhammad kuleta Uislamu, Uislamu ulikuweko kabla ukavunja ukaharibiwa na kila nani?
na Wakristo
Ndio kuuzana kukafanya nini?
kukaendelea huko
Ilikuwa kazi ya Wakristo kuuzana kule.
kabisa.
Msomaji, Yesu tumeona alikuwa Muislamu na tumeona kwamba Sikukuu iliyosherekewa ni sikukuu ya Idi, sawa?
Mwalimu, Kabisa.
Twende katika hii sikukuu inasherekewa baada ya Uislamu kuona nini? Chukua Imprimatur Yoshua bin Sira 43:6.
Yoshua bin Sira.
Haya ni maandiko mpya, hajawahi soma huyu mwalimu. Hiyo kwanza, hiyo hajawahi ona milele. 43:6 Yoshua bin Sira anaiona hapa leo.
Ni mpya.
Hiyo mpya.
Imetoka jikoni. 43.
6.
6.
Ndio.
Mwezi nao pia. Mwezi nao pia.
Mwezi nao pia
huangaza kwa wakati wake.
Huangaza kwa wakati wake.
Ili kutawala nyakati.
Ili kutawala nyakati.
Na kuwa ishara ya ulimwengu.
Ndio.
Kutoka kwa mwezi Ni dalili ya sikukuu.
ni nini? Kumbe ukiona mwezi umeonekana, Waislamu wanasherehekea nini?
Sikukuu.
Hiyo ni kitabu gani?
Biblia ya Yoshua bin Sira.
Inatuonyesha Uislamu ulikuweko kabla.
Kabla kile kitambo kabisa.
Alafu unasikia nasema leo tuko na imamu hapa, shehe wetu.
Kabla Ukristo.
Hawa mashehe walikuweko hata kitambo kabisa. 12:40 Nehemia.
12.
Ndio.
40 Nehemia. 12:40.
Mimi nakuonesha Uislamu tu ulikuwepo.
12:40.
Wewe unakuwa Mkristo unafuata nani?
Ndivyo walivyosimama.
Ni nabii yupi ambaye alikuwa Mkristo? Hatujaona mpaka sasa. Tumeona tu Yesu ni Kristo na Kristo ni jina lake. Jina la mtu haliwezi kuwa dini. Na hata Ruto anaitwa Kristo. Kama hujajua ujue. Ruto anaitwa Kristo. Msomaji, chukua hiyo Biblia yake.
Mwalimu,
Ukurasa wa 282. Tafuta, angalia neno Kristo, neno Kristo tafsiri yake.
Kristo tafsiri yake.
Ukurasa 282.
Ukurasa wa 282.
Ndio.
Inasema
walifanya vizuri, wameleta hii Biblia yao mzuri hii.
Ya zamani kweli.
Ya zamani hii. Hata Yesu amesema ni wa zamani.
Neno hili Masihi.
Neno hili Masihi Kwa Kiebrania
kwa Kiebrania. maana yake ni mtiwa mafuta.
Maana yake ni mtiwa mafuta
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta.
Au mwenye kuwekwa kwa wakfu kwa kutiwa mafuta, ili awe mfalme au kuhani au nabii.
ili awe mfalme, au kuhani, au nabii, Kwa Kiyunani Ni Kristo.
ni nini? Kumbe Kristo si dini, maana yake ni mtiwa Kuhani anaweza kuwa nani?
mafuta. Nabii anaweza kuwa Kristo.
Kristo. Mfalme anaweza kuwa nani?
Kristo.
Kwa hivyo hata Ruto ni nani?
Ni Kristo.
Sio nini?
Sio Mkristo.
Sio dini.
Sio dini.
Kwa hivyo ndugu yangu, bila shaka ukitaka uongofu 3:19 Qur'ani. Naona muda wangu unaisha.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
ndio ni nini? Hakuna kwingine kwa kukimbilia.
Ndivyo walivyosimama Mikutano yao miwili, walioshukuru nyumbani mwa Mungu Na mimi Na nusu ya mashehe pamoja na mimi.
dini. na nani? na nani? Kumbe mashehe wako hata kabla ya kuja nani?
Kabla ya kuja Ukristo.
Na kuja nani?
Yesu.
Na nani?
Na Muhammad.
Mashehe wako. Unaona? Kwa hivyo kufikia hapo, kama ulikuwa hujaelewa utakuwa umeelewa, na kama hutaelewa basi utakuwa umeelewa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Mwalimu Yusuf kwa somo lako pia ambalo limekuwa ni lenye kueleweka. Kumbuka kwamba nimesema wewe ulio hapo nje, ulio hapo kando, ndio unaweza kuangalia mchezaji katika wachezaji nani anayecheza vizuri na kisawasawa, kisha chukua uamuzi. Nafikiri tutaenda katika kipindi cha pili ambacho tutawapatia walimu wetu dakika 10 10 waje kurekebisha na kuelimisha sehemu ambazo zinakuwa ni zenye kujadiliwa. Mwalimu Yusuf amesema ya kwamba
Mwalimu haonekani huyu.
kwamba Kristo ni jina, sio dini.
Haonekani.
Na akasema ya kwamba lau kama ataoneshwa mtume ambaye alikuwa Muislamu, hata mimi mwenyewe akasema nitaenda kuitwa Joseph. Kwa hiyo Mwalimu Timothy, nataka nikupe fursa Uangalie mapito aliyopita Mwalimu Yusuf, uoneshe watu Ukristo ambao wewe unauamini unakuwa vipi ya kwamba ni dini ya manabii na mitume. Dakika zako 10 mwalimu wangu, uendelee, uanze na kuendelea kuwafunza watu. Karibu sana.
Asante mwenyekiti, hakika ni mkutano mzuri. Na kwa Wakristo, kabla hujanihesabia, Wakristo wale ambao pengine wageni hamjawahi hudhuria mikutano kama hii, hii ndio mikutano tunayofanya Kenya nzima. Maanake kwamba inawaleta watu kusikiza neno nani? La Mungu. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni kwa mikutano kama hii, ni mikutano kama unavyosikiza kwa makini, Qur'an inasomwa, Biblia inasoma, unakwenda nyumbani unasema ni kweli hapa nimesikiza kuna vitu vizuri. Kwa hivyo kama ndio amesikia hata mwalimu wa Kiislamu mwenyewe ameomba, yaani napenda hivyo kwamba panaitwaje pale kivi? Panaitwaje amesaja pale? Next ile town inaitwaje? Kadhiani. Nafikiri imamu yuko hapa, ni sijui wenyeje pale. Najua pale kuna kanisa letu of course, na kuna pasta wetu, na kama kuna Waislamu tunaweza tukazungumza nao pia tukaanda mkutano. Mikutano kama hii inaleta mtu akili zake kufungika akaona ukweli. Haya nisabie. Haya jameni, Mwalimu Yusufu kuna vitu viwili kasema, na naomba kidogo, ambaye yeye kaniambia nilisoma lugha sehemu moja, mimi nakubali ikiwa Biblia itaniunga mkono. Lakini namba 1, umesema ndani ya Biblia kuna neno kadhi. Ukasema kadhi wanapatikana wapi? Mfano ndani ya Waislamu. Ukasema kuna neno Idi, ukasema Idi inapatikana katika Uislamu. Sasa nakuweka vizuri ili rafiki yangu elewe neno Eid. Unaona hizi tafsiri mbili zilizotumia neno Eid, manake ni sikukuu. Eid limetokana na neno la Kiarabu ada, jambo la kurudiwa rudiwa kila mwaka, kila mwezi. Kwa hivyo kwa Kiswahili Eid, kwa Kiarabu Eid, kwa Kiswahili sikukuu. Hata siku ya Christmas kwa Kiarabu inaitwaje? Eid, maadamu inarudiwa rudiwa. Nafikiri umenielewa. Kwa hapo utarudiwa. Kama ni lugha hiyo hapo tena, unajua lugha hapo kidogo tunagusa gusa hapo. Kwa hivyo neno Eid liliwekwa tu, lakini haijasemekana kwamba ni la Waislamu tu. Hiyo umeelewa. Ukaja ukasema ndani ya Biblia unathibitisha wewe mwenyewe, wewe umekuja ukasema hapa tuzungumzie Waislamu ama Wakristo, tunazungumzia dini. Sikasema hivyo. Kwa dakika mbili akajisahau. Akasema ndani ya Biblia kuna mashehe. Haya, mashehe ni nini? Si ni binadamu hawa? Haya, na hiyo pia nakurekebisha. Neno shehe ni la lugha ya Kiarabu vile vile, lilibaki tu likatafsiriwa maana yake wa abuna sheikhun kabir, na baba yetu. Maana ya shekhe ni mtu mzima ambaye anaanzia miaka 60. Miaka 60 kama sijakosea. Ukishafika miaka 60, maana katika Uislamu ukiwa miaka 20, 30 hapo una kiwango chake. Mfano shababu, watu wengi wanafikiri al-shababu katika lugha ya Kiarabu ukitaja tu akisema sema hey mama tunalipuliwa. Hapana. Elewe, al-shababu ni vijana barobaro. Kwa hivyo ukishazidi miaka 50 na kwenda unaitwa sheikhun, manake mtu mzima, sio cheo. Upo? Hiyo nafikiri imeeleweka. Twende ndani ya Biblia sasa na Qur'an. Mwalimu akaja akasema mimi sikusoma Kiyunani vizuri kwamba neno kanisa ni mkusanyiko. Ukasema hiyo sijui 3 wa kwanza Timotheo, wewe Timotheo wa kwanza 3:15 na kuteremka. Kwanza mimi nakujibu kimaandiko. Naona Sheikh Said anasema ikali hatungeitoa.
Timotheo wa kwanza,
Wewe hakuna watatu.
Timotheo wa kwanza 3 aya 15, maandiko matakatifu yanasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu.
15 inasemaje? Na mwalimu wangu. Ndio. Nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Mara ya pili nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Malizia.
Iliyo kanisa la Mungu.
Kumbe nyumba ya Mungu inaitwa nini? Upo? Wewe unanipeleka katika lugha bila kupeleka katika Biblia. Hiyo hivyo hujaiona wewe.
Nyumba ya Mungu iliyo nini? Kanisa. Ndiyo tafsiri moja uliyotoa, siwezi nikaikataa. Sasa naikubali hivi, ikiwa kanisa ni mkusanyiko, watu wakikusanyika linakuwa kanisa, ina maana kumbe nyinyi mnafaa mfute jina pale masjid, muweke nini? Kanisa. Maana nyinyi pia mnakusanyika. Kumbe pia nyinyi mnapokusanyika mnakusanyika kanisani. Haleluya. Umefanya vizuri sana.
Amina.
Kuanzia leo kuona Waislamu wamekusanyika, wanakusanyika wapi? Kanisani, sio wapi? Msikitini.
Msikitini.
Wabarikiwe kwa hiyo. Namba 2, akaja akasema Yesu alikuwa Muislamu kwa sababu ametumia nini? Katika 11 aya yake 20 na ngapi? Na 8 na 9, usisome Mathayo. Yesu anasema wa ana mutawadhi'u liqalbi, wa ana, mama yuko hapa, nikikosea ataniambia. Wa ana, na kuchungulia eti neno lililotumika katika unyenyekevu wa Yesu si wa ana muslim, no, wa ana mutawadhi'u liqalbi, na mimi ni mnyenyekevu wa moyo, sio wa ana muslim. Hakuna kitu kama hicho. Kama kipo njoo hapa, viboko 100 nalala buru na nipiga kwa raha zako, nakupa ofa. Kijana mzuri yule. Tena jamani, msimuone Yusufu yule. Yusufu akikanyaga pahala kufundisha mimi naingia. Maana yule bwana yule Yusufu kaoa msichana wa Kisabato huyu huyu. Kaoa msichana wa Kisabato, amezaa naye watoto wengi, maana Waislamu wanazaa. Na unajua mimi napenda Waislamu wazae sana. Wakizaa kama imamu akiwa na watoto kama 20, sisi tunabatiza 10, anabaki na 10. Hiyo ndio kazi yetu. Twende katika mada mwalimu.
Naam.
Sasa nani mwanzilishi wa Uislamu huko? Mbona ukanyaga? Nenda katika Qur'ani mwalimu, sura ya 10 aya ya 104 kama sijakosea.
Ati shehe ni kama shehe ni sawa na mzee Paulo Cholo.
Inasemaje? Umefika? Yaani kuna aya nyingi tu.
Korani 10.
Na mkutano wetu jamani unaisha kesho. Wenyeji wa hapa kama mtaka mkutano tena turudi kwa heshima, si mkutano wa fujo, mnaweza tena mkaandaa tukarudi kwa heshima. Ndio inasemaje?
Korani 10
110 kama sijakosea. 104, 104. Kama nakosea nitakupa nyingine.
inasema, sema enyi watu, sema enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo zaka, ninyi mnayo zaka katika dini yangu.
Naam. Sema. Sikiliza. Ndio Muhammad tangaza. Nyinyi watu nini? Kumbe Muhammad anasema ni dini ya nani? Yake. Hii aya safi. Sasa ilipokuwa ni ya Muhammad Uislamu, ndiye akaja akaiweka kati ya 3:19 Qur'ani, inna dina inda Allahi al-Islam. Nisome kwa tafsiri, ushafika 3:19, maana dakika zangu zinakwenda hapa bado chache. 3:19
Dogo.
Hamna tatizo mwalimu wangu. 3:19 nasemaje? Mikutano kama hii inaweka watu kuelewa na kukaa vizuri kwa maandiko. Nasemaje mwalimu?
3:19 inasema, bila
Ndio. Sasa Muhammad ashatuelezea ikiwa tunayo shaka katika dini yake. Sasa ilipokuwa ni yake ndio mwenyewe kaja katamka bila shaka.
shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Ni nani? Tena katika lugha ya Kiarabu hakuna neno haki. Inna dina inda Allahi islam, hakuna haki. Kwa hivyo hiyo haki ipo hapo, mimi sijakataa, lakini kwa lugha haipo. Kwa hivyo baada ya kuwa ni yake, basi yeye ndiye akasema tena ni ya Mungu. Kwa nini nakuwa hivyo? 49, I mean, 39:12 Qur'an. 39:12 Qur'an. Chap chap mwalimu wangu, ili nipishe sasa maswali tuulizane, twende nyumbani.
30
Na 9, karibu sana. 39:12.
inasema,
Na mwalimu
na pia
Muhammad anaambiwa aseme na pia mimi Muhammad
nimeamrishwa niwe wa kwanza wa viumbe wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Hii sasa ndio aya imefunga chapter yote. Umetuambia Adam alikuwa Muislamu, Nuhu alikuwa Muislamu, Uislamu ulikuwepo, ukaja ukaborongwa na Wayahudi na Wakristo. Qur'an asema, Muhammad sema, nimeamrishwa mie niwe wa kwanza wa viumbe,
Wa viumbe.
Ina maana kiumbe cha kwanza ambacho kilisilimu, yani binadamu wa kwanza aliyesilimu akatangaza Uislamu ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Hii ndio ukweli wa nini?
Wa Biblia na Qur'ani. Kwa hivyo haikuwepo. Sasa tatizo kaja ukasema jina ndiyo 4:25 Yohana. Umefika? Aya zimo nyingi tu. 4:25. Chap chap mwalimu wangu ili tumalize tuende kwenye maswali.
4 25 kitabu ni cha Yohana, Biblia Takatifu inasema.
25 Yohana. Inasemaje mwalimu wangu?
Yule mwanamke,
Kisa hiki Yesu na Yesu, ndiyo mwanamke na Yesu.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo.
Akamwambia Yesu, Anazungumza ndiyo,
Aitwaye Kristo.
Malizia.
Naye atakapokuja, yeye atafunuliwa, Yeye atatufunulia mambo yote.
Atatufunulia. Malizia.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia yule mwanamke,
mimi ninayesema nawe ndiye.
Kwa hivyo Yesu anasema yeye ndiye Kristo. Sasa huyo Kristo ndiye akasema katika the book of John chapter 14 verse 6, anasema kama ukielewa Kiswahili na kuweka kwenye Kiarabu, Yesu anasema ana huwa tariq wal haqq wal haya laisa ahad ya'ti ila li abi illa bi. Nafikiri umeelewa na imama ameelewa. Yesu ndiyo njia, yule Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Na manabii waliongozwa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Muda wangu umeisha mwalimu. Asante sana mwenyekiti. Mimi sipendi kupitisha.
Asante sana Mwalimu Timothy upande wa Kristo. Hapa ni elimu kubwa, ni mafundisho makubwa. Kwa mtu aliye na akili na kufahamu ni elimu kubwa sana. Mimi kwanza nafurahia Mwalimu Timothy, kuna mahali amenifurahisha tu sana kuelezea neno ya shababu. Maana huku kwetu mwalimu, watu wakisikia shababu wanasema sasa kutalipuka. Lakini leo nafurahi ya kwamba umefundisha, wakisikia tukisema shababu tunamaanisha vijana, si wale imamai wa huko. Nafikiri mnaelewa. Si wale magaidi wa huko. Ndio. Sasa mafundisho yameenda vizuri. Wakristo mpo? Hiyo sauti iko chini. Wakristo mpo?
Tupo.
Asante. Waislamu mpo? Takbir. Kweli pande zote mbili zimejaa. Sasa nachukua fursa hii, kutoka sasa itakuwa ni wakati wa maswali. Walimu wote wawili wametafsiri neno kanisa ya kwamba ni mkusanyiko kwa mujibu wa Biblia ya Kiafrika. Na kwenye huu mkusanyiko kuna nafasi ya kuuliza maswali. Uzuri wa hao walimu wetu si wale ambao wanahubiri alafu wanaondoka wanaenda. Tukitaka kuuliza unaambiwa uko na pepo wa maswali shindwa. Hapana. Hao walimu wetu wawili wanaweka muda wa kuuliza maswali. Kwa hivyo nafikiri watakaoanza kuuliza maswali ni upande wa Wakristo. Upande wa Wakristo tunangojea mtu upande wa Kristo aliye na swali la kuwauliza Waislamu. Wakristo mpo? Ikiwa kuna mtu ana swali, si hawa peke yake, na hata huko ukiwa na swali ambalo ungependa kuwauliza Waislamu unakaribishwa. Karibu sana yote aliye na swali
ndani ya mada.
Ndani ya mada, ndani ya mada. Inaonekana hayo masomo yameeleweka kabisa. Na inaonekana mwalimu wa Kiislamu ni kama amefundisha vizuri, ndio maana hawamuulizi maswali. Kuna swali? Kuna swali ya karibu. Na uulize ndani ya mada. Utauliza ndani ya mada ambayo tumezungumzia leo, utajitambulisha jina lako pia. Karibu sana kijana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Waislamu assalamu alaikum. Kwanza mada ya leo nasikia inaenda vizuri. Ningependa niulize swali moja ambayo nimeisikia ndani ya Biblia. Ambao Waislamu Mimi ningependa niwaulize kama wamesema hao waliotutangulia akina Musa na hao wengine Ibrahimu, kama walikuwa Waislamu, wapi andiko ndani ya Qur'an ama wapi andiko watarithi sawa sawa na ahadi?
Kama neno kevu ndio Uislamu.
Nimefika.
Asante sana Mwalimu Yusuf, nafikiri swali ameuliza, sijui kama umelielewa hilo swali vizuri Mwalimu Yusuf. Ikiwa walikuwa ni Waislamu, wapi kumeandikwa kwamba watarithi sawa na ahadi, au sio? Karibu sana Mwalimu Yusuf.
Unajua huyu anataka tujibu maandiko kibibilia Biblia. Haiendi hivyo, inaenda hivi. Msomaji yako wapi? Jo, bado muda. Wewe ushabonyeza, unabonyeza kabla. Najua hapa tumekuwa na mwalimu wa lugha hapa. Tunarudi kwa lugha kiasi ya pale. Haya, msomaji.
Mwalimu,
Haiendi hivyo hivyo ati kurithi na ahadi. Angalia faida ya kuwa Muislamu, unarithi nini? 40 40 40 Qur'ani.
40 40 Qur'ani inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao Waislamu wataingia peponi, yani paradiso, waruzukiwa humo bila hisabu.
40. Ndio. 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 Hao. Ndio. Ndio. Kwa hivyo Waislamu wataingia peponi ama paradise, watarithi ufalme wa mbinguni, waruzukiwe bila nini?
Bila hisabu.
Kwa nini waingie paradiso? 4:125.
4
125 Qur'an.
Qur'ani 4:125.
Anajaribu kugugua kwa akili ni gani? Ndio hii. Teremka chini.
Na nani aliye bora kwa dini kuliko yule
Ndio. Na nani aliye bora kwa dini kuliko yule
ambaye ameuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu,
ameuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu, naye ni mwema?
naye ni mwema na
Nini?
anafuata mila ya Ibrahimu kuwa Muislamu kweli kweli.
Nini? Kuwa Na ndio mwalimu alishangaa Waislamu, subiri kwanza, alishangaa Waislamu wanafuata mila, lakini akasahau hiyo mila ya Ibrahimu ndio nini?
Na Mwenyezi Mungu sawa, ndio Uislamu.
Ndio Uislamu. Tradition ya Ibrahimu ni dini ambayo ni Uislamu, sio ile ya wengine hawatahiri, wengine wanatahiri. Mila ya Ibrahimu ni Uislamu. Maliza andiko.
Na Mwenyezi Mungu amemfanya Ibrahimu kuwa ni kipenzi chake
Ndio kuwa nani? Kwa hivyo Waislamu wanafuata Ibrahimu ambaye ni kipenzi cha nani?
cha Mwenyezi Mungu.
Na ukifuata Ibrahimu unakuwa nani?
Unakuwa Muislamu,
Na Waislamu watarithi ufalme wa wapi?
ufalme wa mbinguni.
Ndio hiyo kurithi sawa sawa na ahadi tunarithi. Msomaji akachanganyikiwa mwalimu wao, anasema tufute masjid tuandike kanisa.
Mwalimu
Sasa anasema nini? Unajua mimi nimeshindwa, ninashindwa amekubali nini, anakataa nini?
amekubali nini? Anakataa nini?
Maana kanisa ni mkutano, alafu mkutano wenyewe tumeuona uko ndani ya nini?
Kabisa ya msikiti
Sasa tutaandika mkutano badala tuandike msikiti na wako ndani ya msikiti.
haiwezekani.
Mbona ukuelewa ile 15:21 kanisa la kweli liko ndani ya msikiti? So pataandikwa msikiti na ndani yake kuna nini?
Kuna mkutano.
Mkutano.
Yaani sasa uandike hoteli wateja
Na wateja wako ndani.
wako ndani.
Ndio hivyo tunamuelewa lugha yake hapa.
Wateja
Alafu matatizo yake, anashangaa Muhammad kusema katika 10:104 kama mko na shaka katika dini, yani Saidi, dini yako dini gani?
yangu Uislamu,
Dini yako?
Uislamu.
Nadhani ana tatizo na kuelewa Kiswahili pia.
Mwalimu hata umekuja Kiislamu
Maana dini yako dini gani? Na dini ya Uislamu ni ya nani?
ya Mwenyezi Mungu,
Kwa hivyo Muhammad dini yake na dini ya Uislamu ni ya nani?
Uislamu ni ya Mwenyezi Mungu,
Na dini yangu mimi pia ni.
Uislamu.
Sasa nini ingine hapa? Mimi hata nashangaa na kuja kutufanyisha sarakasi hapa. Tuanze kufundisha A na kaki baada B B na matumbo mawili. Ati Muhammad kwanza, andiko limesema Muhammad ni wa kwanza wa kujisalimisha. Unaona?
Kabisa.
Katika viumbe. Lakini akasahau kila nabii huwa anajisalimisha akiwa wa kwanza katika wale viumbe ambao wako.
kabisa
Tuko pamoja Kama Ibrahimu, msomaji 231.
kabisa mwalimu. Mwalimu 231. Qur'ani.
Alafu ni mzuri, anajua lugha. Sasa sijui kama atapiga hii lugha. Soma andiko.
231. Inasema Kumbukeni habari hii.
Ndio.
Mola wake alipomwambia
Hebu rudi soma Kiarabu.
Idh qala Allahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin.
Idh qala Allahu labuhu aslim kala Aslamtu li rabbil alamin. Huyo ni Muhammad anaambiwa?
Hapana.
Hebu soma Kiswahili ndio wengine waelewe.
Kumbukeni habari hii.
Ndio.
Mola wake alipomwambia
Kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia Ibrahimu aslam.
nyenyekea, Akanena nimenyenyekea,
Aslim. Aslamtu lirabbil alamin, nimenyenyekea
kwa Mola wa ulimwengu wote.
Kumbe hata Ibrahimu aliambiwa nini?
Asilimu, anyenyekee.
Akasema Kama vile Muhammad pia ni wa kwanza wa kufanya nini?
nimenyenyekea. Wa kusilimu kunyenyekea.
ama Sasa shida iko wapi? Kila nabii alinyenyekea, alikuwa wa kwanza. Nadhani muda umeyoma, acha nikomee hapo ili tuone na hii macho ine. Jana ananiambia unaniona hapa, usione kama sikuoni na hii macho ine. Anaona sana. Siku hizi ameanza.
Asante sana Mwalimu Yusuf. Sasa tunarudi kwa mwalimu wa Kikristo, naye afanye ribato. Angalie mwalimu wa Kiislamu alivyosema iko namna gani. Karibu sana Mwalimu Timothy, alafu kisha ndio tuingie kwa Waislamu kama wako na swali waulize. Karibu sana.
Asante mwenyekiti, mkutano mzuri, watu wanaelewa vizuri. Jamani, muulizaji yule kijana amempenda, ameuliza swali zito, na hili swali kalijenga, dakika zangu 5 tusimie vizuri. Kalijenga kwa mujibu wa Wagalatia 3:20 ngapi? 29, kwamba ikiwa nyinyi ni Wakristo mumekuwa nini? Uzao wa nani? Na Ibrahimu, sawa sawa na warithi na ahadi. Wakristo watarithi, Wakristo watarithi. Wewe walipokuja kwanza ukatoa 40 40. Mimi nilikuwa naogelea tu katika Alfarisi, lakini kwa sababu umegusia huko huko 40 40 Qur'ani Albarwani. Yanasemaje? Ushafika?
Inasema mwenye kutenda uovu atalipwa,
mwenye kutenda uovu hatalipwa
ila sawa na huo uovu wake, na anayetenda wema ikiwa mwanamume au mwanamke, naye ni muumini.
ndio, Naye ni muumini. Hapa hakuna Uislamu. Ile ni Waislamu hapa, ikiwa ni muumini, ikiwa anamwamini, ile ikaweka Uislamu, akiwa mwanamke Muislamu ama mwanamume Muislamu. Hii haina kipengele kiliopo waumini, maanake waumini ndio watalipwa. Wewe ukaweka Uislamu ukasema tunacheza na lugha, mimi nacheza na vitabu hapa. Wameelewa? Ukienda huko nenda huko. Mwalimu, Swala la msingi hapa 1971 Qur'an.
naam. Hiyo hiyo.
Wewe soma ile nyingine Al-Farisi, nilikuwa nagusia tu. Kama sijakosea. 1971 Qur'an ni mbipu. Kama ndio hiyo.
11 19
We 19 71. Kama sio nitatoa nyingine maana umekaribia Sura Maryam.
Ya.
Inasemaje?
Wala hakuna yeyote katika nyinyi.
Sasa Qur'ani ndio inatuambia nyinyi Waislamu, jamani, Qur'ani, wala hakuna katika,
wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Yani Waislamu, Qur'ani inasema hakuna miongoni mwenu nyonyote ila atafikia wapi? Jehanamu. Malizia.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
hiyo ni lazima Aya, sasa hii lazima muonje huku.
Sasa Mungu atapenda. Kwa hivyo sisi hatuingie. Hiyo ni Qur'ani. Na ukisoma tafsiri ya Ibn Kathir na imamu anayo tafsiri ya Ibn Kathir, swahaba moja alikuwa mgonjwa akawa yualia akiegemea kwenye miguu, nitatumia lugha ya heshima, akilegea kwenye miguu ya mkewe analia na mke wake analia. Mke wake akamuuliza unalia nini? Akamwambia nalia kwa sababu nimesoma hii aya inasema tutaingia motoni, lakini sijasoma aya, sijaipata inayosema tutatolewa. Kama anasema uongo, mimi kesho nipo, njoo na Ibn Kathir ya kwenu msikitini tuisome. Kwa hivyo Waislamu wa zamani walikuwa hawana hakika, wakiingia watatoa, watatoka, lakini sisi wapi mwalimu? 14:1 Yohana shakaribia. Vitu vinakwenda sampuli hiyo. Haraka haraka mwalimu wangu. Yaani nafikiri tungekuwa tuna moto tungekuwa hapa. Hey. Tena huyo imamu mzuri huyu, yaani huyo imamu akibatizwa ana sauti nzuri, utasikia sifu Mungu ware. Nzuri tu. Soma andiko.
Biblia Takatifu inasema, msifadhaike mioyoni mwenu.
Naam. Ndio.
Mnamwamini Mungu.
Na Qur'an sema waumini ndio.
Niaminini na mimi.
Safi kabisa.
Nyumbani mwa Baba yangu Muna makao mengi.
Muna nini? Kuna nini?
Muna makao mengi.
Haraka haraka.
Kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali.
Naenda kuandalia nini?
Mahali.
Yesu amekwenda kutuandalia. Akaja akasema turekebishe lugha. Nimekuwa na maana gani kwamba wakiwa msikitini, wakiwa wapi?
Misikitini.
Niseme wana kanisa ndani. Hujajua? Wakolosai 4:15. Unanielewa? Soma huko. Kolosai 4:15. Hiyo nilikuwa nakusudia. Mimi nikitamka kuna kitu kimenijia. Unajua Ukristo ukisimama unazungumza kwa mdomo, ufunuo unashuka. Soma andiko.
Wakolosai 4 Kitabu ni Wakolosai 4 mstari wa 15 inasema, wasalimuni ndugu walioko Laodikia, na Nimfra, na kanisa lililo katika nyumba yake.
15. Ndio. Ndio. Kwa hivyo kumbe ndani ya msikiti yeye ndio kasema ni kuwa ni mkusanyiko, si kweli? Kwa hivyo mkikusanyika humo humo ndani, kwa tafsiri ya kwako huwa nyinyi ni kanisa. Ndio kasema futeni. Kwa hivyo misikiti yote mkikusanyika ni nini kinachokuwemo nani? Kanisa. Umeelewa? Mimi siende kwenye Google sijui nini, nishakuwa mzee. Ni vitabu vinasema. Mungu akubariki sana. Unapeleka muda umeisha. Hizo hazinitoshi.
Asante sana Mwalimu Timothy, pia nawe umechunga dakika zako. Hiyo ni uzuri sana. Eleza kama jinsi alivyoeleza. Kama wewe una akili zako na fikra zako, angalia mwenyewe. Mwalimu Timothy amesema niko na sauti nzuri ya kuimba. Kweli Mwalimu Timothy nilikuwa naimba, lakini nikagundua ya kwamba Yesu alikuwa msikitini na nikaenda msikitini kwa sababu nilitafuta wimbo mmoja ambao Yesu aliimba sikuona. Nikasema wacha hii. Nikaenda na Mungu akaniongoza katika njia ya Waislamu. Takbir. Namna hiyo. Sasa tunarudisha upande wa Waislamu. Nani aliye na swali la kumuuliza mwalimu wa Kikristo? Kama una swali njoo tafadhali pande hii. Naona kwanza wametokea wengi. Wako wawili. Mwalimu Matuu huku ni moto moto. Asante. Kwa hiyo utajitambulisha jina lako kisha utauliza swali lako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakristo hamjambo? Mpo? Sasa mimi swali langu ni kuuliza aje? Pastor, nataka nisomee mahali kumeandikwa ni wapi tukue Wakristo? Ni wapi kumeandikwa tukue Wakristo? Hilo tu ndio swali langu, sina mengi zaidi ya hapo. Alafu kingine nilikuwa naomba nisomewe 3:19 Qur'an. Nilikuwa naomba nipewe jibu hapo.
3:19, ngoja nifanye kazi ya Mwalimu msomaji, 3:19 Qur'ani inasema bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Basi.
Nafikiri asante sana, asante sana kwa swali lako. Kwa taarifa niliyopata, yule mwingine aliyokuja alitaka kuuliza hilo hilo swali. Sasa swali liko wazi, Mwalimu Timothy amesema Qur'an 3:19 inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa yeye anaomba kutoka kwa Biblia ya kwamba dini ya haki au dini ni Ukristo au Ukristo ni dini. Nafikiri swali liko namna hiyo. Karibu sana Mwalimu Timothy, wakati ni wako, uweze kujenga mambo.
Dakika 5 ha?
Naam.
Kwanza mwalimu, namsalimia imamu wangu 26 27 Mathayo. Anasema alitoka huku hakuona Yesu kaimba. Soma andiko 26 27 Mathayo, haraka haraka mwalimu.
Inasema kitabu ni cha Mathayo 26 aya 27.
Usikitaje, soma haraka unanipotezea muda. Ndio.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Ndio. Yesu Kristo Naam. Safi. Soma haraka haraka. Ndio. Safi kabisa.
Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Naam. Malizia.
Nao
Yesu na wanafunzi wake
walipokwisha kuimba,
walipoisha kufanyaje? Kwa hivyo Yesu na wanafunzi walifanyaje? Na imamu amesema hakuo. Kwa hivyo leo ameona anarudi wapi? Hiyo ndio zawadi ya imamu. Sasa naenda kwenye swali, maana Biblia nina jamani, muulizaje kauza swali zuri. Mimi binadamu ambaye na udhaifu wangu namtegemea Yesu na vitabu, nilipofukua hapa nikafundisha njia ya dini yetu ni nani? Ni Yesu Kristo. Sasa ameuliza wapi ndani ya Biblia Ukristo ni dini, si ni kweli?
Ndio.
Na mimi mambo ya kupinga pinga hiyo lugha sina. Ni Ukristo ni dini. Narudia, Kristo ndiyo dini yetu, na hiyo dini ndiyo hii, na sina jibu lengine zaidi hapo ndani ya Biblia. Kwa hivyo ukiona mwalimu anapamba pamba anataka kusifiwa. Ninarudia, Yesu Kristo ndiye dini yetu. Anza sasa 14:6 Yohana, jibu ndio hili. Haraka haraka mwalimu wangu Yohana, maana kuna vitu kidogo nirekebishe. Upo?
Kitabu ni cha Yohana 14 aya ya 6.
Hii ndio jibu lako. Yesu ndiye dini yetu, ndio.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, mimi
mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
mimi ndimi njia ya kweli Manake mimi ndimi dini. Kwa hivyo ndio jibu hilo. Ukiuliza nimekujibu kwa mujibu Yesu ndiye Kristo na yeye ndio kasema mimi ndiye nini? Njia. Ama Qur'ani 3:19 uitafute katika Biblia, ina maana tukitoa ndani ya Biblia moja kwa moja tutakubali kwamba Uislamu ulikuwepo, lakini si hivyo. Kwa sababu gani? Isaya 55 aya yake ya 8. Nimalizie. Isaya 55 aya ya 8. Kwa hivyo jibu langu mimi huwa hivyo. Oh, sijini no, Yesu ndiye njia. Kwa hivyo Ukristo ama Kristo ndiye njia yetu, ndio kasema, sio mimi. Soma andiko.
Isaya 55 aya ya 8, Biblia Takatifu inasema, Maana
Naam. Maana
mawazo yangu si mawazo yenyu,
Mungu anasema mawazo yake si mawazo yenu,
wala njia zenu
wala njia zenu Kwa hivyo wewe ukichukua njia ya Qur'ani ama dini ya Qur'ani, Mungu Jehova anasema njia yake si njia ya nani?
si njia zangu.
Si njia yenu. Kwa hivyo hatuwezi kuchukua njia ambayo msemaje ndani ya Qur'ani inna dina inda Allah Islamu hajulikani ni Allah, hajulikani na nani, tuseme pia tuipatie ndani ya nini? Ya Biblia. Hatuwezi kufanya hivyo, hivyo nakwambia wazi. Kwa hivyo kama umeridhika, safi safi. Mwalimu, dakika bado angalau moja ama mbili.
Naam.
Nzuri mwalimu. Nena ndani ya Qur'ani sasa. Mwalimu yule akasema anathibitisha kwamba Uislamu ulikuwepo 12 aya yake ya 19 na 10 na ngapi na 20. Soma maelezo yake. 12 aya yake ya 19 na 20. Sasa soma maelezo yake haraka haraka.
Inasema ukafika msafara.
ndio Soma maelezo, ndio nakwambia maelezo ya chini.
Inasema unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
naam, ndio Kabla ya kuja dini ya Kiislamu, hiyo ni miaka wakati wa Yakobo, miaka 4000 kabla ya kufanyaje? Kuja dini ya Kiislamu, ndio
aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Kwa hivyo Muhammad ndiye alikuja na nini? Na dini ya Uislamu. Sasa hayo maandiko hamyaone? Yapo. Mwalimu, 6:14 haraka haraka Qur'an. Maana unajibu swali basi. Kuna aya inasema ndani ya Qur'an, wama alaina illa albalagul mubin fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafara fayu'adhibuhu Allahu al'adhab al-akbar. Jamani, njoni kwa Yesu, soma andiko
6 6 ngapi?
14.
6:14 Qur'ani inasema Je, sema je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye uliza wala alizwi.
na mbipu imamu kidogo, ndio. Je, je, ndio, naam, Ndio.
Sema, sema, hakika mimi nimeamulizwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
sema, Muhammad tangaza, mimi Muhammad Kwa hivyo alipokuja na dini ndio wa kwanza, sio Ibrahimu. Hii ni Qur'ani, sio hadithi. Tena ukitaka pia hiyo mambo ya hadithi tangia huko. Na nafikiri muda wangu mimi napenda kutunza muda tu. Baada dakika moja. Dakika moja. Mie niache dakika wapi? Mwalimu, upo ndani ya Qur'ani hiyo hiyo.
naam, nipo
Tunaendelea vizuri kuikagua. 6, I mean 2:62 Qur'ani. Soma baruani. Ya akija asome Farisi, mimi nije kwa baruani tuzilinganishe. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billah. Safi kabisa. Soma andiko. Naona imamu anaona raha.
Qurani 2.
Yaani mimi najua kuimba, najua kusoma Qurani. Wewe sijui kuimba. Soma andiko.
Qurani 2
62. Anasemaje?
Narudi hapo.
Hamna tatizo. Unajua nimekupeleka kapeti sana. Nimekupeleka kapeti mwalimu wangu, na hiyo ni kubwa. Akienda kutafuta Wakristo wangapi, naomba Wakristo wangapi wanasema Ukristo ni mzuri? Wakristo wangapi wanasema Ukristo ni mzuri? Nione kwa ishara. Waka sana sana. Maana Waislamu sina shida na wao, wanasema ni mzuri. So naam, wewe 62 262.
inasema Mwenyezi Mungu 2 Sawa.
Muda umeisha. Muda umeisha.
Nimefika tayari. Nimefika, haja nimalizie.
Naam.
Nyingine imeshachaji, niangalie kama
Ribato kwa Mwalimu Yusuf. Mwalimu amesema kama alivyosema, hebu njoo na wewe upite kwenye hatua zake tuone namna gani. Karibu sana.
Kwanza namhurumia sana kwa sababu huyu bwana ni muogo msahaulifu. Ametuacha, amesema Waislamu wataenda motoni. Kasoma 1971. Wewe unafikiria nilisahau hiyo?
Qurani
1971.
19 71.
71. Akisema nitaleta tafsiri ya Ibn Kathir. Oh, kuna sahaba moja alikuwa amelalia, sitatumia lugha baya, miguu ya mke wake. Sikiliza vitu hapa, wacha sarakasi. Teremka chini.
Wala hakuna yoyote katika nyinyi ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam.
Ndio. ila Twende, maelezo yake inasema nini?
Katika hizi aya
Katika hizi aya,
inasema
mambo ya sirati hapo inataja maelezo.
Maelezo mwalimu.
Ngoja kidogo. Wanaokwenda peponi
Unaona, hii kufikia Jahannam sio kumaanisha ati tutaingia motoni. Wanaoenda peponi
na wanaokwenda motoni
na wanaoenda motoni.
wote wanapitia njia moja.
Huyu hapa tuko Waislamu, mkadanganye hao Wakristo kule kanisani. Hapa tuko wazi, tunapita njia moja. Kuna njia iko juu ya Jahannam. Hiyo njia inaitwa Sirat, njia nyembamba sana. Anasema amesoma Ibn Kathir, na mbona hiyo hajasoma?
Halafu haijaisha. Halafu wa motoni wanaanguka huko
Ndio wa motoni wanaanguka huko
na wa peponi, yani wanaokwenda paradiso wanaendelea na njia yao ya kuwafikisha peponi,
wanafanya nini? Kumbe ile ni barabara, watu wote wanafanya nini?
Wanapitia,
Wa motoni wanaanguka, wa peponi wanafanya nini?
wanapita.
Mbona anasoma Korani vibaya vibaya huyu, na sisi tuko hapa
Shida si kutaka kwake, amevaa miwani
na ni nyeusi, ni nyeusi haoni.
na sijui kama ni ambao.
Msomaji kaulizwa swali, wapi Ukristo dini?
Mwalimu
Hakuna hilo andiko hana, na ameshindwa kusema hilo andiko sina. Najua ni mwalimu alafu ni mtu mzima kama ulivyosikia, hataki, amesema amezeeka, hataki kudhalilika, so hawezi sema mbele ya vijana kwamba hilo andiko hakuna. Inabidi ajaribu kuweka kiraka, akasema dini yao ni Yesu.
Ni Yesu.
Wewe ushasikia dini inaitwa Yesu?
Sijawahi sikia.
Katika madini yote hapa Kenya kuna dini moja inaitwa Yesu.
Hamna.
Wanasemaga sisi ni nini?
Ni Wakristo
Wapi Ukristo dini? Jibu kijana bana, wacha kupotoa, wacha kutoroka. Mchungaji, swali lilikuwa kidogo, simple as drinking a glass of water. Kwa nini umzungushe? Jibu kijana bana. Alafu ako na tabia ya kurudia kwamba Muhammad ameamrishwa wa kwanza wa kunyenyekea ama wa kusilimu, si ndio?
wakusilimu kabisa.
Akasahau kusilimu si kutoa shahada tu, ashhadu an la, sio hiyo. Kusilimu kwingine tumfundishe 3:133 Qur'ani.
333.
Ndio.
Inasema
Anasema imamu ana sauti nzuri ya kuimba, anasema Yesu aliimba. Shida hajatuambia Yesu aliimba wimbo gani. Nyinyi mnaimba hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana, dhambi zote. Yesu kaiba ipi? Ndio shehe na yeye aibe? Ama ile Yesu anaguruma kama gari bum bum bum.
vum vum vum.
Aliiba gani? Twende 3:130.
Mwalimu, Qur'ani 2:130.
Ndio, ama 3:130, bidi 3:130.
3:130.
Ndio.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha. Turudi huko huko kwa mada.
Enyi mlioamini.
Alafu amenikumbusha ati lile andiko nilisema watakaoingia peponi sio wanaume Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, ni waumini. Huyu mimi namshangaa na niko na shaka na yeye sana na Uislamu wake aliyosoma. Kwani Qur'ani inaposema ya ayyuhalladhina amanu, amesema amesoma Ibn Kathir, sijui kama atakuwa muongo, akija atuambie. Qur'ani inaposema ya ayyuhalladhina amanu inakusudia kina nani? Hao waumini inakusudia kina nani? Maana yeye amesema ni msomi. Tena alladhina amanu, waumini, aya za waumini zote zimeteremka Madina, zilikusudia kina nani? Akija atuambie.
Hatakuja tena.
Anasema hatakuja tena.
Kama hakuji tena 15 18 wa Korintho wa kwanza.
Na hapo
Wewe umeharibu.
wao nao walilala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Wamefanya nini? Kwa hivyo Wakristo 3:19 Qur'ani.
Wamepotea. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Alikuja akasema shehe tafsiri yake ni mzee. Hatukatai. Shehe iko na tafsiri mbili. Moja ni mzee, ya pili hakutueleza ni mtu mwenye elimu ya nini.
Ya dini ya Kiislamu.
Mbona ukueleza hiyo nayo?
Anasema alisahau hapo pole.
Hiyo ni tafsiri ya pili. Ina tafsiri hizi mbili, hiyo hakujua.
Mbili.
Kwa hivyo naona imam anabonyeza bonyeza pale, Amekataa kuwa muimbaji maana hajajua wimbo wa Yesu.
Wacha tumsikilize imamu, maana tumesamahani Mwalimu Yusufu. Tumeangalia Wakristo kabla imamu hajasema, msione vibaya, maana hata tukikesha imamu aliposema sitarudi, sio kwamba nimekimbia, bali atafafanua, maana msichukulie lugha hiyo, lakini muda wao, unajua wao ni wageni wetu, si mnaelewa? Tumewaalika na wao wana dakika kama 15 minutes kama sijakosea, sio? Wanataka kwenda msikitini, si mnaelewa? Kwa hivyo Wakristo mtatuwea radhi, mungependa tuendelee, si ni kweli ndugu zangu? Lakini pia kesho ipo, msiondoke. Imamu anafunga mkutano, lakini kama wewe ni Mkristo usiondoke na sisi tufunge. Wakimaliza hatutaendelea, ni kufunga tu, sawa? Kwa hivyo Mkristo, basi imamu nafikiri umemaliza.
Naam.
Funga upande wa kalima kidogo kisha malize.
Tunatoa alhamdulillah rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali yote ambayo ametujalia, tumepeleka mkutano wetu kwenye hali nzuri, hali yenye kufurahisha. Niliposema ya kwamba Mwalimu Timothy hatorudi, ni kwamba tulikuwa tumeweka maswali upande wa Waislamu na maswali upande wa Wakristo. Upande wa Wakristo wakauliza swali moja na upande wa Waislamu pia wameuliza swali moja. Alafu tumerudi kwenye time yetu tukaona ya kwamba hatuwezi kupokea maswali mengine kwa sababu muda wetu wa kwenda kwenye ibada ya swala ya magharibi umefika. Kwa hivyo nichukue fursa hii kwa kuwashauri wote ambao wametega masikio kusikiliza mafundisho ya leo, uamuzi ni kwako mwenyewe. Umeangalia, umeona masomo yalivyoenda, walimu walivyoelezea, the decision is yours. Uamuzi utakuwa ni wako. Hapa ilikuwa ni kuelimisha, hatukuwa tunabishana. Na ndiyo kulitolewa andiko katika kitabu cha Isaya ya kwamba njoni tusemezane, asema Bwana. Tumesemezana, na katika kusemezana kutaweza kupatikana faida. Na tuombe kwa wale na tuombe ili tuwe ni wenye kuondoka insha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Shukrani zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe vyote, mfalme wa siku ya hukumu, aliotuongoza katika njia iliyonyooka, njia alioongoza nayo manabii, mitume na waja walowema. Tunakushukuru wewe Allah kwa kutuongoza katika mkutano wetu katika njia iliyo salama, njia iliyo nzuri. Tunakuomba leta faida.